Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time, karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa za kisoka zote tunakusogezea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo nina habari njema za kukufahamisha siku hii ya leo. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV. Sasa kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa CAF Champions League ambao utaupigwa Februari 24, 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Young Africans, pale ambapo watapoenda kuwavaa Shabab Riadhi de Belouizdad maarufu kama CRB au CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria, wakikumbuka kipigo cha bao 3-0 pale nchini Algeria kabla ya kuelekea huko kote. Sasa leo Februari 20, 2024 ni raundi ya 32 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambayo inaendelea kwa leo. Michezo minne itapigwa, ambapo macho na masikio yatakuwa kwenye uwanja wa Azam Complex ambapo itapigwa mechi kati ya Yanga na Polisi Tanzania kuanzia majira ya saa 12 za jioni. Sasa kitakwimu na timu zinavyoonekana, hii ni mechi ya mabao katika Championship. Polisi Tanzania imekuwa na udhaifu kiulinzi, kwani katika michezo 22 imeruhusu mabao 23, ikiwa ni wastani wa bao moja katika kila mechi, tofauti na Yanga ambayo imefunga mabao 39 na kuruhusu manne kwenye michezo 16. Sasa Yanga ambao ndio mabingwa watetezi wanaingia wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kushinda bao 3-0 mechi iliyopita na KMC, huko kwa upande wa Polisi ikitoka kuchapwa bao 2-0 na Biashara United wiki iliyopita. Hizo ni takwimu katika kila mtu ambapo ligi ambayo anacheza. Mchezo huo huenda ukawa mabadiliko kadhaa kwa wachezaji wa Yanga kutokana na mechi ijayo kwenye ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Shabab Riadhi de Belouizdad maarufu kama CRB au CR Belouizdad kutoka Algeria ambao utaupigwa Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu hiyo inayonolewa na kocha Miguel Gamondi au mwalimu Miguel Gamondi mu Argentina iko kundi D ya ligi ya mabingwa Afrika ikiwa nafasi ya tatu ikiwa na pointi 5, hivyo ushindi pekee mbele ya Belouizdad utauweka au utaweka matumaini makubwa sana na uhai wa kusonga mbele robo finali kwenye mashindano hayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Umuhimu wa mchezo huo huenda ukamfanya Gamondi kupumzisha baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza wanaocheza mara kwa mara ili kuwapa mapumziko yatakayowaweka fiti katika hali ya ushindani kabla ya kukutana na Waarabu wao wa Algeria ambao tunafahamu mpaka sasa wana advantage pia nzuri kutokana na mechi ya kwanza walishinda ushindi wa mabao mengi, mabao 3-0 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa upande wa Polisi Tanzania haina cha kupoteza zaidi ya tofauti ya wapinzani hao, kwani hakuna anachogombea, hivyo itajitoa kwa 100% kujaribu bahati yao, ingawa hata katika ligi ya Championship inayoshiriki mwenendo wake umekuwa sio mzuri sana. Yanga ambao ni mabingwa michuano hiyo mara 7 tangu ilipoanzishwa mwaka 1967, ilifahamika kama FAT na kubadilishwa jina mwaka 2015 na kuitwa Azam Sports Federation Cup, iliitoa Housing FC ya Njombe kwa kuichapa mabao 5-1 kwenye hatua iliyopita ya 64 bora. Katika mchezo huo ambao ulipigwa uwanja wa Azam Complex, shujaa wa Yanga alikuwa ni mshambuliaji Clement Mzize aliyefunga mabao 3, yani hat-trick, ikiwa ni mchezaji wa sita kufunga hivyo tangu michuano hiyo ilipoanza msimu huu. Kwa upande wa Polisi ilifika hatua hiyo baada ya kuidondosha Nyumbu FC ya mkoa wa Pwani na inayoshiriki ligi daraja la pili mabao 2-1, huku nyota ambaye anategemewa zaidi ni Fredi Mwamakula mwenye mabao 5 ligi ya Championship. Katika ligi ya Championship Polisi imekuwa na safu mbovu ya ulinzi, kwani michezo 22 iliyocheza imeruhusu mabao 23, huku ikiwa na wastani wa bao katika kila mechi, tofauti na Yanga iliyofunga mabao 39 na kuruhusu 8 kwenye michezo 16. Tukimkariri kocha Miguel Gamondi alishawahi kusema kwamba kila mchezo ulio mbele ni muhimu kwa ajili ya kupata matokeo chanya, huku akiwataka wachezaji wake kwenye kikosi hicho kutobweteka bali wafanye kile ambacho walichoifanyia KMC. Huku kocha mkuu wa Polisi Tanzania John Tamba akisema licha ya ubora wa wapinzani wao ila wamekuja kuonyesha ushindani. Michezo mingine ya Azam Sports Federation Cup siku hii ya leo Februari 20, 2024 ni Mashujaa ambayo itaikaribisha Mkwajuni, huku KMC ikicheza na Gunners ya Dodoma, wakati Kagera Sugar ikikaribisha Pamba Jiji. Ndio michezo ya leo ya Azam Sports Federation Cup. Niambie, kutokana na Yanga wana michezo ya CAF Champions League ambayo imebaki, na Jumamosi hii ya Februari 24, 2024 wanaenda kuvaana na Shabab Riyadh Belouizdad maarufu kama CRB au CR Belouizdad. Mchezo wa leo ambao unapigwa Februari 20 leo saa 12 jioni, unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani? Na kama utakiona kikosi cha Dar es Salaam Young Africans unakipa asilimia ngapi? Kutokana tunaona mbeleni kuna mchezo, hivyo mastaa wengi ambao wanaanza kwenye kikosi cha Yanga mara kwa mara leo watapumzishwa na kocha Miguel Gamondi. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Fika leo katika saluni yetu yoyote ambayo inapatikana Dar es Salaam ili uweze kujipatia ofa bab kubwa katika saluni zetu zote kuanzia Buguruni Rozana, mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Big Shango ndani ya Shell ya Camel Oil kwa bei nafuu kabisa. Usiogope vioo, fika pale, huduma zetu ni bei nafuu kabisa. Kunyoa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania na kuosha ni bure. Kuna huduma nyingi kama scrub, black, pedicure, manicure na nyingine kibao. Sasa tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni yetu, vifaa bomba ambavyo vinatumika kutolea huduma. Mbali na hapo, ujionee wahudumu wetu ambao nadhifu kabisa, wana weledi mkubwa na ufanisi katika kazi yao ya masuala ya urembo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.